Mimi nakaa na mama, nilitoka kuchunga ng'ombe kwanza kukamua kitu saa 12 kama yeye anapika jikoni. Kumaliza kukamua kufunga ng'ombe, akamaliza kama amemaliza kupika. Akafunga milango, mimi nikafunga gate nikaenda. Kwenda nyumbani kulala, kufika masaa 8 nikasikia nduru kutoka nje, nikasikia watu wananiita nje. Sasa nilikuwa nimerudi kwa nyumba sasa, kuvaa longi nikajua na brother yangu. Wakaniambia nyumba inaungua, nyumba ya shosho. Kuja mbio nikapata moto imeshika nyumba inaungua. Nikaruka juu ya waya nikaanguka hapa. Kufika kwa mlango nikapata makafuli kwa mlango, hatukuweza kubomoa. Sisi tulishangaa tu na hiyo, tukapata moto imeshika yote. Vile uzima moto ulikuja, ukazima moto, tukapata shosho ako ndani ameungua hapa.
Na kama imetendeka hivyo, sisi tunaongea kutojua, lakini iko mtu ambaye anajua, na serikali naye ipate kuchunguza ni gasi ama ni kisingizio ya kusemekana ni gasi.
Kulingana na watoto wake, anaugua ugonjwa wa arthritis ambao wanaumanage hospitali, lakini ana ugumu wa kutembea. Tunashuku huenda mama alishindwa kujistahimili, akashindwa kuondoka hadi katika eneo salama pale katika nyumba yake. So kila kitu katika nyumba hiyo kimechomeka, hakuna kitu chochote ambacho kimeweza kunusurika. Jambo la kusikitisha kwa sababu mama mkongwe ambaye pia ana maradhi, at least yafaa awe anatunzwa na mtu mwingine yeyote.